Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Mwinjilisti ABAMWESIGA JAMES BALILONDA. Nataka nitafsiri ndoto moja ya hizi ambazo nimezipata. Ukiona kinyesi kwenye ndoto, nini maana ya hiyo ndoto? Mara nyingi unapoota nguo yako au vazi lako lina kinyesi, maana yake umechafuliwa, kibali chako kimechafuliwa, nyota yako imechafuliwa. Kwa hiyo unahitaji utakaso ambao tunaupata kutoka kwenye damu ya Yesu. Au unaota unakanyaga kinyesi, unaota umeingia chooni, unaona vinyesi vinyesi. Tambua kwamba unaishi katika maisha yenye dhambi, unaishi maisha yenye uchafu. Unabidi uokoke ukampokee Yesu ili maisha yako through the blood of Jesus uweze kutakaswa kwa damu ya mwana-kondoo aliyechinjwa, mwana-kondoo aliyechinjwa, ile damu iweze kuja juu yako ukatakaswa. Kwa hiyo ukishatakaswa unakuwa na maisha mazuri, unakuwa na maisha mazuri, unatoka katika nini? Katika ile hali ya uovu, hali yenye dhambi, hali ya kuchafuliwa, unakuwa mpya. Ndoto nyingine ambayo nataka nitafsiri ni ukiota unajisaidia kinyesi. Ukiota unajisaidia, ukiota unajisaidia, nini maana yake? Ukiota unajisaidia, maana yake kuna vifungo unavitoa ndani ya mwili wako. Kuna ni ukombozi, it's like deliverance, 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 deliverance inakutembelea kwa sababu unapoota unajisaidia, maana ni ukombozi ambao unakuwa umeupata. Au unaota unatapika, maana yake ni deliverance, ni ukombozi ambao umekutembelea. Ndoto nyingine ni kuota unaoga, unaoga, unaoga. Ukiota unaoga maana yake, ukiota unaoga maana yake ni utakaso, unatakaswa kwa damu ya Yesu, unasafishwa, unatakaswa, unatengwa na uovu. Ukiota unanyeshewa na mvua, mvua ni baraka. Kwa hiyo ukiota unanyeshewa na mvua, maana yake ni baraka zinamiminika juu yako. Kwa hiyo zama kuzitafuta hizo baraka zako. Basi mpendwa, naishia hapo. Nikirejea tena siku nyingine nitaweza kutafsiri ndoto nyingine, lakini kama una ndoto comment hapo ili niweze kupata ndoto yako. Asante sana.